Bado wanawake wanatajwa kuwa nyuma katika kushika nafasi mbalimbali za uongozi, ambapo kwa ngazi ya kitaifa inaelezwa kuwa ni chini ya 5% ya madiwani wa kike ndio waliopo kwenye mabaraza ya halmashauri, huku kwenye ngazi ya serikali za mitaa ushiriki wa wanawake ni chini ya 3%. Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umewakutanisha waandishi wa habari 30 wa mkoa wa Mtwara kuwapa elimu ya kuwajengea uwezo katika masuala ya kijinsia, ambapo wanahabari waliowahi kupita Jando na Unyago wakatoa ushuhuda wa kile kinachofundishwa.
Kwa kuna utaratibu ambao wa mafundisho ambao unapatiwa ambao sio rafiki baada ya kuja kwenye maisha ya mtaani. Na ukienda mbali zaidi, kama ambavyo amesema pale dada Mary kwamba wao wakati wanafundishwa zile taratibu za kumhendo mwanaume, na sisi ambao tumekaa porini unaelekezwa pia namna ambavyo inabidi umtreat mwanamke kama ni mtu wa daraja la chini na sikupande kichwani. Lakini wanaenda mbali zaidi, kuna mafuta na kupaka, wanakuambia inabidi utafute mabinti wabichi wabichi hivi ambao ndo wanakuwa kuwa ndo anze kushiriki nao. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii pia inachangia hata kwenye masuala ya mimba za utotoni. Kwa maana wewe si unataka uyatoe yale mafuta na inabidi umtafute mtoto ambaye ni mbichi. Ina maana mtoto mbichi utakuta form 1, unanielewa vizuri, pengine darasa la 7, form 2, unaenda kushiriki naye tendo la ndoa, unakuja kupata mimba, unampa mimba mapema, mambo yanaharibika. Kwa hiyo kwa namna fulani hata jando pia kwa wale ambao wanafuata utaratibu ule wa kimila sana unaharibu pia haki za mwanamke kwa namna moja ama nyingine.
Kuna matusi kabisa ya waziwazi, na huu wimbo yeyote aliyopitia jando lazima uimbe. Lakini kuna matusi, mwanamke yuko hivi, mwanamke ni dhaifu, maungo yake yako hivi. Kwa hiyo unakuta mpaka unatoka kule tayari unamchukulia mwanamke ni mtu dhaifu, mtu wa chini, kumbe maumbo yako yako hivi. Lakini mtu anaopewa yale mafunzo ni mdogo kabisa, pengine hakutakiwa hata kujua hivyo vitu. Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni vitu ambavyo vinamkandamiza mwanamke na vinamshusha kiasi chake.
Hii hapa. Ila sema anafundishwa mtoto bado mapema. Ukivunja ungo tu unawekwa ndani wiki moja mbili. Wanakuja mabibi haswa wa maana. Na wenyewe pia wanakufundisha tena mtindo ule wa kukata viuno, wanakuangalia je kwenye ndindi huko. Uliweza? Hapa pia wanakufundisha jinsi ya kumtunza mume, sijui mambo mengi tu. Lakini sasa ukiangalia umri huu hapa unao bado, kwa sababu hii nilipovunja ungo tu nikapelekwa kwa bibi nikachezwa hapa. Mimi niliamini kwamba hii anapelekwa mtu anaenda kuolewa sijui labda. Kwa kuna athari kubwa ambazo mwanamke anazipata kupitia tunajifunza vitu ambavyo baadaye vinatupelekea kwenye mtazamo hasi.
Baadhi ya wanahabari wa kike ambao hawajapitia mila na desturi hizo za unyago na jando wakaeleza kile walichokigundua kwa jamii ya Wanamtwara namna wanavyoishi kwenye ndoa.
Hii faida, kuna faida gani ya kuwafundisha watoto wakiwa bado wadogo, mwisho wa siku kwamba tunaona wanafundishwa kwa wadogo maadili kwamba kukaa kumtunza mume, kukaa vizuri na mume, kuhandle ndoa, lakini mwisho wa siku kwenye ndoa zenyewe hawakai, wanaondoka wakiwa bado mapema. Sasa mimi nafikiri bado kuna umuhimu pia wa kuweza kuwaelimisha kwamba hata kama anafundisha akiwa bado mdogo, basi waendelee kutunza zile ndoa, kwa sababu unaolewa hapo unachika, unaenda tena pale hapo unakuta mwanamke mmoja amezaa na wanawake watano, lakini na wazazi wale unapokea kwamba hakuna shida, umeshindwa, hamna shida, kaa tu.
Kwa upande wake, mwezeshaji wa mafunzo hayo kutoka TGNP Deogratias Temba akaeleza hali ilivyo kwa ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi pamoja na kilichowasukuma kuwafikia wanahabari na kuwapa mafunzo hayo.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na usawa kijinsia kwenye ngazi za serikali za mitaa, kwa sababu ndiko ambako kuna watu, ndiko ambako kuna maendeleo, na maendeleo yanatoka huku chini. Sasa ukisha kuwa huku chini hakuna ushiriki wa makundi yote, hata kile ambacho kinatoka huku juu kwenda kule juu, kama tunavyojua mchakato wa bajeti unaanzia ngazi ya kitongoji na ngazi ya kijiji na kata, ndio naenda halmashauri. Ukisha kuwa kwamba hakuna sauti za makundi yote huku chini, hata kule juu kinachotokea kinakuwa hakina ushirikishaji wa jamii nzima.
Mafunzo hayo ya siku mbili kwa wanahabari wa mkoa wa Mtwara yameendeshwa na TGNP na kuratibiwa na Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mtwara MTPC.